Official Dating Assistance, wapenzi wa Oda Real Love Story, kwa karibuni sana. Kuna mengi ambayo tutajifunza. Hi Noreen.
Hi, how are you?
I'm good. Karibu karibu.
Asante.
Sasa hivi naelewa kwa nini YouTube ilikuwa inakataa.
Furaha kukuona.
Naona network huko inasumbua eh?
Ya, huku network inasumbua sana. Tena nimeona nisitumie wifi kwa sababu inasumbua zaidi. Nikaona bora ninunue MBs nitumie kwa.
Okay. Niseme asante sana kwa kukubali ombi langu la kufanya interview na wewe na kuweza kuweka muda ingawa tumekutana na hizi changamoto, lakini bado umeweza kustick na mimi hapa, na ninajua lengo lako ni zuri, ni kwa sababu unataka kushare your experience with others ili watu waweze kuenjoy na pia kujifunza kupitia wewe. Noreen, wewe unaishi wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Arusha, Tanzania, naishi pia Arusha mara kwa mara. Lakini pia
Okay. Okay. Na wewe ni mchumba wa raia huyu kutoka Spain.
na tumesha engage.
Okay, hongera, hongera sana. Ni muda gani kwa sasa mpo kwenye mahusiano?
Yeah. Tulikutana 2019. Kwa hiyo 2019 mpaka sasa hivi.
Okay, na ilikuwa ni ndoto yako kuingia kwenye mahusiano na mtu kutoka nje ya nyumbani?
Ah, yes, ni kitu nilikuwa napenda toka zamani. So, lakini unajua ilikuwa ni changamoto kidogo. Kwa sababu unajua unakutana na watu wana tabia tofauti na wewe jinsi ulivyolelewa. Kwa hiyo ikawa, lakini ilikuwa ni ndoto ndio, nilikuwa natamani na napenda pia.
Okay. Na je, kuna njia yoyote ambayo ulifanya, kuna jambo lolote ambalo ulifanya kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto yako? Au ilitokea tu kwamba huyu mchumba wako mmekutana tu?
Yes, kwa sababu ilitokea kwamba nilijoin hizi zinaitwa dating site, lakini wengi unakuta mnaongea, lakini at the end of the day wanakuwa waongo, at the end of the day wanakuwa sio, they are not speaking the truth. Kwa hiyo unakuwa uongo mwingi, kudanganyana. Lakini pia kuna app zingine unakutana na mtu sema ndio hivyo, mwisho siku mnashindwa kukutana.
Kwa huyu shemeji yetu sisi ilikuwaje kuwaje huo mwaka 2019?
Sisi tulikutana Arusha kipindi niko kazini, nilikutana naye, alikuja kazini kwetu kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kampuni moja. So alipotembelea kwa mara ya kwanza tukasalimiana, nikamhudumia, then baada ya kama siku mbili tatu akarudi tena, alafu akarudi na tena na tena, then akaniomba namba za simu. So tukawasiliana kidogo, tukawa marafiki.
Okay.
Then at the end of the day tukawa akani approach. So alivyoni approach ikabidi, najua ilikuwa there is no choice kwa sababu also nilimpenda na nilikuwa napenda pia kudate ngozi nyeupe, so tukaendelea tuka dating.
Okay. Na kwa kipindi hicho cha 2019 mpaka sasa 2023 upo kwenye mahusiano na mtu huyu ambaye si ni raia kutoka nje ya nyumbani. Je, changamoto kubwa ambayo unakutana nayo ni ipi?
Changamoto ambayo ni kubwa, kwanza unajua kuna ukiwa una date na mzungu watu wanaona kama una pesa, yaani hiyo ni changamoto kubwa. Yaani unakuta hata kwenye familia, yaani ikitokea tu mtu ana shida yoyote, cha kwanza anakwambia, "Oh, naomba nisaidie." Sasa ukimwambia kwamba huna pesa, pia anakwambia, "Wewe si mwanaume wako ni mzungu, unaninyima, ila unakuwa na roho mbaya, unatakiwa utusaidie, sijui tununulie gari, sijui ufanye nini," unajua. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana kwanza.
Okay.
Na
Na kwenye hilo swala ambalo yes, endelea, sorry nimekukatisha. Ehe.
pia kwenye sio tu kwenye familia, hata marafiki, yaani mtu yote anakuona kama una hela sana. Sasa unajua hii kitu sio nzuri sana, kwa sababu kila mtu tu anakuomba pesa, huwezi kusaidia kila mtu. Unaweza ukasaidia mtu mmoja wawili, lakini at the end of the day kila wiki mtu anakuomba, kila wiki mtu anakuomba. So
Okay. Kwa hii notion ambayo sisi watu wengi nyumbani wamekuwa na hii notion ya kufikiria kwamba ukiwa kwenye mahusiano na hawa watu wa ngozi nyeupe especially hawa wazungu, basi wewe tayari una hela. Ili swala unalizungumziaje?
Ah, Kweli sio kweli, kwa sababu sio kila mzungu unayekuwa naye ana pesa sana. Ana pesa za kukutunza wewe na ana pesa za kukujali wewe mwenyewe, sio ya kukujali na familia yako yote na marafiki zako wote. Ana pesa ile kukidhi mahitaji yako na mahitaji yake pia, sio kwamba kila mtu akuombe hela, kila mtu afanye hivi na hivi,
Okay.
sio kweli.
Okay. Na huyu mchumba wako yeye ameshaishi Tanzania muda mrefu?
Ndio. Na miaka kama 11 sasa hivi.
Okay. Kwa ameshaibeba hii tamaduni yetu ya Kitanzania vizuri, anaielewa vizuri.
Sana, na anaongea Kiswahili sana.
Okay. Na katika nyinyi mnavyoishi, ina maana kuna pia tamaduni ya kutoka kwao ambao mnakuwa mnaendelea nayo au yeye amekopi zaidi kwenye tamaduni yetu sisi ya Kitanzania?
Kweli ana tamaduni zake pia na nyingi anafuata pia za kwao tofauti na huko.
Mm-hmm.
Na nyingi pia na
Na kwako wewe haikuletei changamoto?
kiasi fulani, sio sana, ila yani kuna muda anakuwa very strictly, unajua kabisa anafuata zile tamaduni za kwao.
Mm-hmm.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Okay, kama kitu gani ambacho cha kwao wewe kinakuwa sometimes kinakuwa kigumu kwako? Inakuwa ni ngumu sana kucompromise.
Kwanza, cha kwanza kabisa, unajua kwa wazungu wengi kwenye kulipa mahari, sio wote wanalipa mahari. Kwa wao tamaduni za kwao wanasema kwamba wakilipa mahari ni kwamba wamemnunua mtu. Kwa sisi sasa ukija kwa sisi ni lazima ulipe mahari ndio uweze kuondoka na mwanamke.
Mm-hmm.
Sasa kwa hiyo inaleta changamoto, kila tukijaribu kuongea hiyo, anakuja nyumbani ndio, lakini hila hiyo inakuwa ni changamoto kusema kwamba hela hivi na hivi kulipa, sijui unajua mahari zinatofautiana, kuna kulipa milioni 2, milioni 3.
Mm-hmm.
Kwa hiyo anauliza kwa nini nimpe sababu maalum kwamba why anataka kulipa hela ili anichukue mimi. Kwa hiyo tamaduni hiyo kwa hakuna, ni ngumu.
Wow. Wow. Kwa mpaka sasa hivi imekuwa ni kasheshe kwenye swala la mahari.
Yaani hiyo imekuwa ni ngumu, ila anaelewa na pia anajitahidi, anasema anajitahidi azidi kuelewa vizuri, lakini kwa hiyo kusema kulipa hela, anasema yeye ambacho kitu anafanya atafanya pati ile kama harusi kabisa, kila kitu anaweza kufanya kitu kama ila kulipa ile mahari kwa wazee wa boma, ile unalipa hela nyingi, ile ngumu kuingia.
Na ulivyoenda kumtambulisha nyumbani, nyumbani waliichukuliaje hili jambo la kwamba wewe umeamua kuingia kwenye mahusiano na mtu kutoka nje ya nyumbani?
Kwanza mama kwanza alianza kuuliza maswali, aliuliza unamfahamu, imekuwaje? Unajua kwa sisi wazazi wengine kama mamangu mimi ni Mchaga, unajua Wachaga sasa watakuwa na maswali mengi, wanakuambia unaenda huko nje, unaolewa nje huko, utaishije, unapafahamu kwao, unamjua sana. Yaani unajua maswali yanakuwa mengi, wanakuwa na doubt kidogo.
Mm.
Yeah. Ila akuchukulia vibaya, walichukulia vizuri pia, wakakaa kaongea, ikawa sio mbaya.
Okay, na wazazi wake mko kwenye connection nzuri tayari, umeshazungumza nao au tayari umeshaonana nao?
Ndio, tayari wazazi wake nishazungumza nao, ni mama tu na kaka yake.
Okay, na wao wameichukuliaje situation yenu? Na wewe mwenyewe umekupokeaje?
Walipokea vizuri, wanaomba tu Mungu kwamba kila kitu kiendelee.
Mimi sikusikii tena, umepotea. Jamani wenzangu mnamsikia? Mimi simsikii. Yes, ehe, unasema wamepokeaje?
Nasema wamepokea vizuri na wanaomba Mungu kwamba tuendelee kuwa sawa kila siku, tuzidi kuelewana vizuri na vizuri zaidi ili tuweze kufika mbali.
Okay. Na wewe kama wewe online dating unaielezeaje?
Online dating kwanza hutakiwi kuweka 50-50% unajua.
Mhm.
At least kwanza unatakiwa yani usiamini kwamba 100% au at least yani uwe kama unaamini ni kama asilimia 40 kwanza, usimwamini mtu 100% kwa sababu mtu mwingine anaweza akakuahidi ukawa sasa unamtegemea tu kwamba yes, huyu ndo atakuja kuwa labda mume wangu, lakini sivyo, sio kila mtu ni kweli.
Mhm.
Mimi nakumbuka nilisha date online na mtu almost a one year, tuko kwenye mahusiano vizuri, kumbe he's not, yani alikuwa sio mkweli kabisa, kwamba kumbe ameoa na familia kila kitu, lakini yuko online.
Na mimi anakuambia kwamba, "Oh, I will come to Tanzania, I will marry you and this whatever." So at the end of the day, nakumbuka ilikuwa kama mwisho wa mwaka ambapo alisema atakuja. Then simu yake mara moja, siku moja ikapigwa simu, akapokea mwanamke. Akaniambia, "Kwa nini unaongea na mume wangu kupitia mtandaoni?" Nikamwambia, "Mume wako yupi?" So nilikuwa surprised kwa sababu ilikuwa one year, tumeongea one year, unajua, full one year. So ikawa very weird kwa sababu unamfikiria mtu mmoja tu, unakuta una date, unasema, "Okay, huyu atakuwa mume wangu, huyu nitakuwa naye na future," na mnawasiliana mara kwa mara, lakini kumbe mtu ana mtu wake pembeni. Kwa hiyo sio kuamini 100%, at least 50%.
Wow, kweli hiyo ilikuwa ni kasheshe kweli kweli. Na
Sasa kwa sababu niligombana naye sana, huyu mwanamke niligombana naye sana, then akanitumia picha ya familia kabisa kwamba wana watoto wawili na yule ni mume wake na hivyo, lakini hakuwahi kusema. So ndio hivyo, so sio kuamini 100%.
Na ni kitu gani ambacho wewe kilikuvutia zaidi kuamua kuingia kuanza kudate watu kutoka nje ya nyumbani au wazungu?
Kwanza unajua wazungu ni watu ambao wana caring sana, first of all. Wana caring sana, alafu pia sio tu kwenye kujali, na pia ni wengi ni wakweli, tofauti na sisi. Kwa sisi Waafrika sio kila mwanaume ni mkweli na sio kila mwanaume ambaye yani akikwambia kitu ni kweli kitakuwepo, yaani lazima atakuwa na yale mambo ya huku na huku.
Kwa hiyo ulipitia hiyo huku na huku, ndio maana ukaamua kuondokana nako huko.
Kwa hiyo kabisa kabisa, karibia mara nne,
Ulipigwa tukio.
mara nne, kilio cha kilio kabisa, kilio.
Ehe, ilikuwaje kama unaweza kutusimulia lakini?
Nakumbuka kwanza, kwa sisi Waafrika wengi hawezi kutulia na mwanamke mmoja, unajua kwa Waafrika wanaume hawezi kutulia mwanamke mmoja.
Aha.
Kwa hiyo unakuta kawapanga mipango. Nakumbuka nilikuwa wa sita, sitoka nikasahau
Ulipangwa ukawa wa sita?
kabisa,
Ehe.
na sio mtu wa kwanza nimedate naye. Nakumbuka hata mtu wa pili ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano anakuaminisha kabisa wewe ndio uko peke yangu, lakini siku unakuja kushika simu unachanganyikiwa kabisa. Yaani ukiona simu, yani ukishika simu ya mtu hivi kwanza una vibrate mwili mzima, message unazokutana nazo, kwanza unakuta hata rafiki yako amesha date naye pia, yaani very
Wow. Huyo tena mwenzangu huyo inabidi apelekwe kwenye maombi.
nakumbuka
Ehe.
mi nakumbuka yule wa kwanza ambao nilipanga nikawa mtu wa sita, wa pili nimetembea tena nikuta ametembea tena na rafiki yangu. Nimekuja kujua baada kama miezi 5 kwamba wana date pia behind me na mimi sifahamu kabisa. So nimekuja kujua the end of the day, na ukikutana na mtu yani there is nothing going on. "Oh, I love you, whatever, nakupenda sana, sijui nini." Yani hivyo. Kwa hiyo mimi sipendi mtu mwongo cha kwanza, na pia sipendi mtu ambaye ana unajua siku zote kuwa unamweka mtu free, eh? Na kuwa loyal to somebody, kwa sababu hakuna kitu kinaumiza kwamba wewe you are staying loyal to someone na huyo mtu he's not loyal to you.
Yeah.
Sio kitu kizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nikashindwa kabisa, nikashindana na ethnic yangu kabisa, nikashindwa nao kabisa 100%.
Na kwa experience yako na hawa wazungu hujakutana na vitu vya namna hiyo? Au ni wachache ambao umekutana nao wenye vitu vya namna hiyo?
Hapana, nakumbuka mimi wa kwanza nimedate naye alikuwa pia ni mzungu, ila hakuwa na hii tabia
Okay.
kabisa.
Okay. Sasa ni ushauri gani ambao unaweza kumpatia binti wa Kitanzania mwenye ndoto kama ya kwako?
Cha kwanza kabisa, mi nafikiri kitu ambacho naweza nikawashauri, sio kwamba unaona kwa mfano mtu fulani yuko na mzungu kwamba nawe unakimbilia kuwa na mzungu. Unajua, unatakiwa kwanza ujijue mwenyewe kwamba unapenda kitu gani. Je, utawezana na mtu ambaye ni wa tofauti ya nje yako, nchi ndani ya nchi yako, yani ni tofauti kabisa, sio wa Tanzania, na pia tabia zinatofautiana. Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa mwenyewe kwamba yes, naweza kuwa na mahusiano na mtu fulani. Je, nitaweza kuishi naye?
Sio tu unakimbilia kwa sababu oh, mzungu mzungu mzungu. Wazungu pia ni watu wa kawaida, yaani ni kwamba tu wanatofautiana kitu kidogo sana, na pia kuna wengine ni players, unajua, sio kama wazungu wote ni loyal, sio kwamba wazungu wote wanakuwa yani hawacheat au hawafanyi chochote, yani wako karibia wanafanana na Watanzania. Kwa hiyo unatakiwa mwenyewe ujifikirie kabisa kwamba yes, nitaweza kuishi naye na ni kweli una upendo wa kweli, sio tu unaona mtu fulani anafanya kitu fulani na wewe unataka kufanya. Kwa hiyo mimi naona it's better ukafikiria mwenyewe kabisa kwamba ni kweli napenda hichi kitu toka zamani, au ni kweli sasa hivi na feel hichi kitu, sio kuona mtu fulani kwa sababu iko na mtu fulani then naona natamani kuwa naye.
Okay. Sawa. Mimi niseme asante sana Noreen, maanake nimekuuliza maswali yangu ambayo wewe umeweza kuyajibu kikamilifu, na siku zote huwa anasema kwamba mwenye masikio asikie, mwenye akili aelewe, na wewe umeweza kuongea kwa uwazi. Je, wewe mwenyewe kuna kitu gani ambacho ungetamani kushare na jamii waweze kukisikia? Aidha ni kitu ambacho ni dukuduku au chochote kile ambacho ungetamani kukisema ambapo jamii inapaswa kusikia.
Jamani, mimi ni kwa swala la hela, yaani hela. Nakwambia asubuhi receive message eti mtu anakuomba milioni nzima, anakwambia naomba milioni 1 tu, nisaidie ka milioni kamoja tu. Yani anapokitamka ka milioni kamoja tu, yani jamani, wazungu sio kila mzungu ana hela, na sio mtu unayedate naye kwa sababu ni mzungu kwamba anaweza kukupa hela kila mwezi ambao utaweza kumkopesha kila mtu, kumpa kila mtu. Kwa hiyo hili swala la kuanza kuombaomba pesa kwa kila mtu, yani mtu waache kabisa, waache. Wazungu ni watu wa kawaida, hawana pesa kama watu wanavyofikiria ni mamilionea mabilionea. Hapana, mimi ni swala la pesa. Kwa hiyo
Okay. Sasa na hii tabia ambayo ya watu wengi ambao wameingia kwenye mahusiano na wazungu, aidha ni wakaka wameoa wazungu au wadada wameoa wazungu, wamekuwa wakituonyesha kwenye mitandao maisha fulani ambayo sisi tunahisi kabisa kwamba walioolewa na wazungu hawakaukiwi. Walioolewa na wazungu tayari wenyewe wanapepewa tu hivi na malaika, waliooa wazungu wanapepewa hivi na malaika. Hiki kitu unakielezeaje cha watu hawa ambao wako kwenye mahusiano na wazungu, wamekuwa wenyewe wakiposti vitu vyao kwenye akaunti zao kwa mapenzi yao tu, lakini watu wengine wamekuwa wakiyabeba hivyo?
Kwa sababu unajua kuna sehemu unaenda sio za gharama, lakini ni the way inavyoonekana. Mtu anachukua vile videos, lakini anakuambia it's the most, yani ni sehemu ambayo ni expensive sana. Sio expensive sana, ila ni ile tu mtu anakuonyesha kwamba yupo na mzungu, kwamba maisha yake ni mazuri. Unajua wazungu kweli wanapenda kwenda outing sehemu tofauti tofauti, ila sio kwamba hiyo sehemu wanayoenda inatumika hela nyingi sana. Hapana, sio kweli. Kwa hiyo sio kweli kwamba unapokuwa na mzungu kwamba unakuwa ni hela nyingi sana, unatengeneza hela nyingi sana. Sio kweli. Yaani hiyo msidanganyike na video, msidanganyike na pictures. Picha ni picha na video ni videos, lakini sio kweli kabisa. 100% sio kweli.
Okay.
Wewe umeona na mzungu, si ndio?
Ndio.
Na unaishi nje, si ndio?
Ndio.
Ukienda sehemu tofauti tofauti, ukichukua videos, ukiposti, watu si wanasema una hela sana, lakini ni kweli au sio kweli?
Sio kweli. Sio kweli, ni maisha tu ya kawaida ambayo tunaishi ya.
Kwa hiyo ni maisha ya kawaida, ila anakuwa zaidi kama caring zaidi, yani kwamba kutoka outing mara kwa mara hiyo ipo, kutoka dinner. Kwa wale watu wako very romantic, kwa sababu kuna muda kwenda jioni dinner, ni tofauti na sisi wa Afrika. Kwa sisi wa Afrika, yani kutoka mnaenda chips, mnakula chips mayai, chips mnarudi nyumbani, ila kwa wale kutoka inakuwa mara kwa mara, kuna kutoka dinner, kuna kutoka lunch, mnaenda sehemu nzuri, ila hivyo.
Okay. Okay. Sawa. Swala la pesa hili.
Swala la pesa. Mi nakwambia watu wananiomba hela mpaka nachanganyikiwa, yaani hata mtu humtegemei. Kwanza hata wengine wanakutafuta uwafahamu, wanakwambia mimi shangazi yako, yaani kwa sababu ameshasikia kwamba una date na mzungu, mimi mjomba wako, mimi shangazi yako, jamani, umepotelea wapi? Baada ya siku kadhaa, baada ya siku mbili tatu, anakuambia naomba hela. Baada ya siku nyingine, baada ya siku mbili tatu, naomba hela, naomba hela, naomba. Yaani kitu inajirepeat karibia kila siku, kila siku mpaka unachoka.
Okay. Sasa na hao watu ambao wana tabia kutusema sisi tuliolewa na wazungu kwamba sisi tumeolewa na wazungu kwa sababu tunataka hela, hili swala likoje?
Hapana, sio kweli. Unajua kingine kinachofanya sio kwamba unavyoenda kudeti na mzungu ni kwamba umefuata hela. Kingine unakuta umempenda mtu. Unajua saa ingine unampenda mtu, yaani ukidumbukia unadumbukia kabisa, sio kwa sababu ya pesa. Na unaweza ukampenda mtu hata kama hana kitu, lakini mkatafuta kwa pamoja kwamba yani kutengeneza maisha yenu pia, ila sio kwamba kila mzungu unayemfuata ana pesa na sio kila unaenda kudeti naye kwamba unamfuata kwa sababu ya pesa. Ndio wale unakuta ku grown up yao wanakuwa na pesa za kifamilia, ila hiyo sio kitu unajua.
Mm. Yeah.
Ya, sababu from nowhere huwezi kusema kwamba unaenda kuolewa na mzungu kwa sababu ya pesa tu, kwamba humpendi. Sio kweli, sio kweli kabisa.
Mhm.
Lazima kuna upendo, unampenda mtu fulani, ndio maana unakubali kuolewa naye, kwa sababu kuolewa na mtu kama pingu kabisa, kwa sababu utazaa, utafanya nini, hiyo ni pingu.
Mhm.
Huwezi kusema tu umefuata pesa, umefuata pesa wakati kuna familia utaandaa. Sio kweli.
Mhm. Mhm. Na kwa wewe ambaye ni mchumba wako ni mtu ambaye ni famous kwa Tanzania, na unajua sisi Waafrika wakishaona mzungu asilimia kubwa wengine wanakuwa ni wanasumbua na wenyewe wanataka kujipenyeza hapo.
Hiyo nimepambana nayo sana.
Hili swala unalizungumziaje?
Kwanza ndio ni kweli watu wanamsumbua sana wengi, yaani hata marafiki zangu mi pia unakuta wanamtafuta, wanamfollow, wanamtumia message tu, hello, mambo, yani hivyo unajua.
Mm.
Hii sio poa, waache kabisa, kwa sababu mi message zote naziona pia. Yani mtakuta mtu akishaona tu umemposti anamtafuta mtandaoni, naye ana try kitu unajua. Mimi nakumbuka nishakuwa na rafiki yangu alijaribu kitu kabisa na mpenzi wangu kabisa, kwa sababu mi nakumbuka na marafiki ni watu wabaya sana, unajua sio kila mtu wa kumwamini. Mi nakumbuka katika 2019 mimi niliachana, tulipeana nafasi kidogo kama 2020 tukapeana nafasi kidogo, kwa sababu kuna vitu vilikuwa haviendi sawa. Kumbe hicho kipindi ambacho tumepeana nafasi, kuna rafiki yangu mimi nilikuwa nafanya naye kazi,
Mhm. Mhm.
alimtafuta nilikopo kipindi na maana kampuni nilikuwa nafanya pia, nilikuwa nafanya marketing, nilikuwa ni marketing manager. So yule msichana nilikuwa nafanya naye marketing, namfundisha marketing na kazi kidogo.
Mhm.
So siku moja boyfriend wangu alikuwa around mchana na nilikuwa nataka kwenda kula chakula, nika kama rafiki tu, unajua namwamini eh?
Mhm. Mm.
Nikamwambia twende tukalote chakula, lakini boyfriend wangu atakuwa pale. So nikamtambulisha, kumbe kumtambulisha da, sitaka ngasahau mimi. So kumtambulisha kwa mara ya kwanza, basi nikajua imeisha.
Mhm.
So at the end of the day mimi na boyfriend wangu tulipokuja kupeana nafasi kidogo, kumbe ndo alikuwa anamwambia maneno mabaya, anamwambia kwamba oh, aachane na mimi kwa sababu mimi na wanaume wengi, mimi na chati na wanaume wengi. Unajua tu ile mtu anakusemezea uongo, kitu ambacho si cha kweli.
Mm.
So na ukiangalia katika hicho kipindi situation yangu na boyfriend wangu ilikuwa sio nzuri sana. So akawa kumbe anataka kuwa na mahusiano na boyfriend wangu mimi. Kwa hiyo akawa anamuuliza yeye kukutana naye mara kwa mara, unajua kitu kama hicho, lakini anamtumia vitu ambavyo sio vya kweli, vya uongo kuhusiana na mimi. So ikaleta tarafakano kwenye mahusiano yetu, ikabidi tupeane muda kidogo. So at the end of the day, kuna siku yani sijui alikutana, I don't know, akapiga picha akapost. So alivyo post, unajua marafiki zangu mimi, unajua yule ni rafiki yangu na wengi wanajua kabisa yule ni boyfriend wangu. So watu walikuja kuniuliza sasa, umeachana na boyfriend wako, mbona una share your boyfriend na rafiki yako? Then I was like how? Yani nilikuwa nashangaa by the way, nikamwambia hapana, nikatumia picha kwamba amepiga selfie afu anaambia watu kwamba yule ni boyfriend wake. Unasikia? Yani anawaambia kabisa watu marafiki zake, oh this is my boyfriend, this is my boyfriend. Basi mi nikashangaa, nilikuwa nafanya naye kazi kampuni moja, then unajua huwezi kugombana na mtu eh? Na mimi sinaga tabia ya kumgombania mwanaume, kama siwezi kugombana na mwanamke mwenzangu sababu ya mwanaume. So mimi nikamwacha tu, nikakaa kimya, na kipindi hicho nawasiliana na boyfriend wangu pia. So namuuliza hii imekaaje, ananiambia hii nimekuja hapo dukani ulikopo siku ya huko, akaniomba nipige picha. So akapiga naye picha, ila sijapiga naye kwa ubaya.
Lakini yule rafiki yangu anamtumia message, anamwambia, "Mai, mambo, mai mai," unajua vitu kama hivyo. Lakini my boyfriend was staying cool, akawa hamjibu, sometimes amreply hivyo. So at the end of the day, boyfriend wangu kuja kuangalia kwamba kila kitu ni uongo. I was not having any man around, nilikuwa sidate na mtu mwingine yoyote. Then akaniambia basi turudiane, tukaombana msamaha, ikaisha, tukarudiana. Huwezi amini mpaka sasa hivi, yani mara mwisho nimeenda pale, maana niacha hiyo kazi, nimeenda kufanya kazi sehemu nyingine, alinitafuta akaniomba msamaha. Aibu tu peke yake, unajua na feel shame, eh? Sasa kila mtu anamwongelea, anamwambia ulichokuwa umekifanya sio vizuri, kumtamani mwanaume wa rafiki yako.
Wow.
Alikuwa tena rafiki yangu, pete na kidole, huwezi amini, pete na kidole.
Wow.
Kuanzia siku hiyo, no, sijai kumwamini rafiki yangu yoyote, kumtambulisha kwa boyfriend yangu, kumwambia, "Oh, this is my boyfriend," nini, no.
Yeah. Wow. Kweli huyo kuwa rafiki mzuri.
Oh, what? Alisema tena maneno mengi mabaya sana, mpaka akawa anamwambia kwamba, oh, mi natembea na meneja fulani hivi na hivi. Yaani na si kitu cha kweli, yani tu kutenganisha mi na yeye, akahisi kwamba yeye atapata chance ya kudate mi na boyfriend wangu, ila nashukuru kwamba my boyfriend, he didn't date her, yani hivyo akawa tu ana stay cool, amjibu message. At the end of the day kuja kutafuta ukweli akakuta sio kweli, tukarudiana, mahusiano yakaendelea vizuri mpaka sasa hivi.
Wow. Hongera sana na pole kwa changamoto, na Mungu azidi kuwasimamia kwenye mahusiano yenu.
Na sio mmoja.
Abe?
Amina, Amina. Na sio mmoja tu, mpaka sasa hivi marafiki zangu wengi yani wanaona namposti status, namposti my boyfriend, wanaenda kwenye page yake wanamtumia message. Unajua sio kitu poa, yani wanamtafuta sana na wanamsumbua, yani ndo hivyo, yani sijui, I don't know, kwa sisi Waafrika watu sisi tukoje, kwamba unajua kabisa mtu fulani yuko na mtu fulani, lakini bado unajaribu tena ku kidudu mtu.
Na ndo hapo ndo tunapokosea na ndo tunapojishusha kabisa hapo. Hapo ndo inapokuja sasa ndo mnaanza kudharaulika, unajua eh? Mnaonekana kama vile mna njaa sana na hawa watu. Hicho ndo kitu kibaya zaidi.
Kabisa, yani sio poa, yani na sio mmoja, sio mmoja,
Wow. Pole and just be strong. Just be strong, cut them off.
sio mmoja
Hawa watu ambao hawakutakii mema unatakiwa uwapunguze wakati. Tena sio wapunguze, wakate kabisa, waondoshe kwenye cycle yako.
Huwezi amini, kwenye WhatsApp yangu nimeblock karibia watu 80.
Wow. Wow. That's great.
Nimeblock kabisa kwa sababu unakuta mtu yani unajua kabisa okay, huyu mtu anajua kabisa mimi niko na mtu fulani, lakini unakaa baada kidogo unakuta anamtumia message, anamuuliza, yani unajua mimi boyfriend wangu anafanya kazi Zanzibar na anafanya kazi kwenye sehemu nzuri, so watu wengi wanapenda kuvisit pale. Unakuta tu anamuuliza, oh, inakuwaje mazishi hapo, nataka kuja kutembelea, lakini sio kwamba anataka kwenda kutembelea, ni kwamba anataka kwenda kumwona boyfriend wangu aonane naye, lakini mwingine unajua sometimes boyfriend wangu pia anapenda sana kuigiza igiza, so unakuta mtu anaanza kumtumia emoji, oh, natamani kuigiza movie na wewe, oh, natamani kuimba nyimbo na wewe hivyo, unajua kwa hiyo it's kind of very weird, ila unamwacha tu mtu unaangalia, kwa sababu huwezi kumfanya mtu aache kufanya kitu fulani. Ila mimi ikinishindaga kabisa, namwambia kabisa mtu, nampigia simu namwambia kabisa. Nikishindwa kabisa kuvumilia, nikiona hapa tunapoelekea sasa itakuwa kama yale mengine yaliyotokea yale,
Yeah. Yeah. Okay. Kwa kweli Mungu azidi kusimama na nyinyi na muweze kutimiza malengo yenu ambayo mmepanga, na Mungu azidi kuwabariki.
nashindwa kabisa. Amina, asante. Na Mungu azidi kubariki wewe pia
Asante. Amina, amina. Anitie nguvu.
kabisa, kutie nguvu kwa sababu wewe ndio utakuwa yani you are very strong kwa sababu umekutana na mengi zaidi, kwa sababu umeshakaa kwenye familia, kuna mengi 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 unavumilia
Ni kweli, ni kweli kabisa. Kwa hivyo mi nimefurahi sana kufanya interview hii na wewe Noreen, na nashukuru sana kwa maelezo uliyotupatia.
sababu.
Ni maelezo yenye tija. Kwa hiyo mimi niseme asante sana, nisiendelee kukupotezea muda wako. Asante sana Noreen, na uwe na siku njema.
Okay, asante sana.
Na